Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo na mwanadada Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha safi kabisa akiwa amependeza. Licha kwa tunasemaga oh, Kajala si mara nini, Kajala umbo lake si limekaa ovyo. Yeye ni mzuri tu, kabarikiwa, unajua. Kajala ana mwili mzuri kuliko hata mtoto wake. Mtoto wake asipowahi mapema akaanza kufanya mazoezi kama mamake, basi mtoto wake atakuwa na mwili mkubwa kuliko mamake. Unaona Kajala ni mtu ambaye ana miaka 37 sasa hivi, lakini mtoto wake ana miaka 19. Ukiangalia sasa hivi akiwa anatembea wote, unaona kabisa ni mtu mdogo wake, yani watu ambao kidogo umri unataka kufanana fanana. Lakini ndio hivyo, kwa sababu huyu anafanya mazoezi, ni mtu wa gym gym sana, vitu kama hivyo, ndio maana mwili wake unaonekana ni mdogo sana. Kwa hiyo anajitunza, anaendelea kuwa vizuri kila kukicha. Mdada fulani ambaye watu wanawazaga kwa hivi, Kajala anatoa wapi pesa jamani? Kajala anafanya kazi gani? Watu wanataka kujua Kajala anafanya kazi gani? Kajala mbona maisha yake yenyewe yanaonekana tu bora, lakini hatuoni ana biashara kama kina Wema, wana Wema hapo, kuna akina Aunty Ezekieli, akina Wolper, wana michongo zao ambazo tunazifahamu. Lakini Kajala yeye ni nani? Huwa ni ambassador wa Biko, lakini pia huwa ni mwigizaji. Huenda hizo vitu ndio vinamuingizia pesa kuliko maelezo. Unajua, yani issue inawezekana ni ya kawaida, lakini anapigwa pesa ndefu sana na ana enjoy, anafurahia maisha, kasharidhika. Umeona? Kwa hiyo Kajala ndo kazi yake hiyo anaoifanya kubwa, ni ambassador, lakini pia ni mwigizaji. Anapata pesa kupitia hizo kazi anazozifanya. Hata kulipwa milioni au 500,000 kwa kipande kimoja cha movie, inatosha sana maisha, na ni nyingi nyingi sasa hizo unajikuta leo kafanya, kesho kafanya hivyo. Kaposti picha hizo, na kaja kaandika ujumbe akisema kwamba people don't sema watu don't even like themselves, so why would you care if they don't like you? Kwamba kama watu wenyewe hawajipendi wenyewe kama wenyewe, yani unajikuta mimi mwenyewe sijipendi, maana yake sijijali, sijifanyi vitu vya, siwezi hata kujipa zawadi, kujinunulia vitu vizuri, mwenyewe sijipendi. Sasa kama watu wale ambao hawakupendi, hawajipendi wenyewe, sasa kinachokupa kiwewe wewe ni nini kama wenyewe wasipokupenda wewe? Kwa hiyo hata kama mkinichukia fresh, kwa sababu najua hata nyewe wenyewe hamjipendi. That's why nachukua tu poa tu hata mkinichukia. Huyu ni mwanadada Kajala anasema kwamba watu hawajipendi wenyewe, sasa mimi naumia vipi wakati kama wenyewe mimi naumia vipi kama mnipendi nyewe wakati nyewe wenyewe hamjipendi. Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole namuona akasema kwamba wow, moto dadake Juma Lokole, moto sana. Wanasema kwamba Kiingereza kingi bila pesa ni makelele. Kila siku naandika caption za Kiingereza ambazo hazina maana. Wanasema kwamba sasa uone wewe ndio king bila pesa, huyo ni queen, hamna acha kuota ujinga wewe. Wanasema kwamba umeona eh? Wanasema kwamba which people? Wanasema kwamba follow kwa Wanasema Juma Lokole akasema kwamba dada yetu sasa hivi naona mambo pambe. Wanasema kwamba mama tunakupenda, anasema very true beautiful. Wanasema kwamba Konde bado anajisikia vibaya kama alivyoimba. Wanasema much love from Uganda. Wanasema kwamba jamani, peace kali, peace ya kwenda, mali safi kabisa. Wanaume mnafeli wapi jamani? Tunafeli wapi? Tunafeli kivukoni. Wanasema kwamba sawa, jambo jema Kajala Frida. Wanasema kwamba wakubwa wanafaidi sana. Wakubwa wanafaidi sana bana. Ngoja nikuwe mkubwa wa ise Kajala, utakuja kuwa wa kwangu, trust me. Utakuwa wa kwangu na mimi nitakuwa wako. Wanasema kwamba same I was asking myself Kajala. Wanasema kwamba wale wa mama wa dada wapambanaji, okay. Wanasema shem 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 kama shem. Wanasema nilikuwa na hesabu hivi leo ni siku ya ngapi Kajala hajaposti picha? Kwa nini mara naingia Instagram nakuta kaposti picha? Nampenda sana huyu mdada. Nilikuwa najiuliza sana ni kwa nini siku hizi haposti picha mara kwa mara, lakini nilipoingia tu Instagram nikakuta kaposti picha. Furaha yangu ni Kajala jamani. Kajala nakupenda wewe mpaka basi, nakupenda wewe mpaka basi. Kwa hiyo hapa alikuwa anapita pita kwenye page ya Instagram akawa anatembea tembea, akamkuta, alikuwa anajiuliza mbona Kajala siku hizi haposti picha, lakini alipoingia akakuta Kajala kaposti picha mpya. Wanasema kwamba nauza matango. Wanasema kwamba kama upo single siangalie status zangu, okay? Wanasema kwamba exactly 100% nakukubaliana na wewe, kama mtu hajipendi mwenyewe, sasa mimi naumia vipi kama asiponipenda kwa sababu ye mwenyewe hajipendi? I don't care. Wanasema kwamba mama tembo wewe. Wanasema kwamba may I one day meet you, I need to see you. Wanasema kwamba I do massage kwa ofa ya kumaliza mwaka. Wanasema kama una tatizo lolote la kiafya basi ni cheki. Wanasema kwamba du, mambo ni moto, Kajala we love you. Wanasema kwamba hapo sasa.
Wanasema kwamba pesa za Biko naona zinazidi kukupendezesha dada. Pesa za Biko zinazidi kukung'arisha. Wanasema kwamba sana Mama Paula tunakupenda, nakupenda sana. Wanasema kwamba Mama P, we love you so much. Wanasema kwamba noma ni noma, noma na nusu. Wanasema kwamba jamani, kwani hamjaona kinachoendelea huko? Wapi tena kinaendelea jamani? Wanasema Kajala Konde na Tatu mlicholana, lakini mwisho wa siku mkaachana. Mapenzi ya kibongo mimi siyawezi kwa kweli, yanavuruga akili mpaka kuuguza vipanda uso. Wanasema wewe rudisha moyo kwa Konde Boy, Mama Paula, acha kujifanya eti uko busy na umesha move on. Paula nasema nakupenda kipole changu jamani, mwanamke na nusu wewe, nakupenda sana. Mwanamke na nusu anampenda sana. Wanasema kwamba maskini tangu auachane na Konde Boy mjeshi umekuwa lonely sana. Yaani hata picha zako zinasikitisha sana. Yaani unaonekana kabisa hauna furaha tena kama zamani. Pole, lakini Mungu ni wetu sote, utapata mwanaume mwingine zaidi ya tembo. Nasema da, ndo hivyo bana, njoo kwa wazee wenzio, tuko poa, achana na madogo wanazingua sana Frida. Nasema kwamba mdada mzuri wewe. Nasema kwamba anakusalimia Harmonize, umeshamsikia? Nasema kwamba mzungu atasubiri sana kufikia level zako. Yaani yule mzungu kufikia level zako ni kazi sana. Watu wanakuwa wanasema kwamba Kajala ni mzuri kuliko mwanamke wa Harmonize ambaye kampata huyu mpya. Kuna wengine wanasema kwamba Kajala amfikie yule mzungu. Kila mtu ana uzuri wake by the way. Na mimi siwezi nikatoa comment kwa kuhusiana na hilo. Kajala na uzuri wake, Biliana na uzuri wake. Kwa hiyo sema si Kajala si ni bora kuliko mzungu, mzungu ni bora kuliko Kajala. Hapana, kila mtu ana uzuri wake. Wewe mwenyewe ukimpenda Kajala fresh, kuna mwingine atampenda Biliana fresh. Kila mtu ana mtazamo wake na maamuzi yake pia. Unasema kwamba da, kwanza mmechaguana kinomanoma, wasiosema ukweli wao ni wivu tu. Unasema Mama Paula, tunakupenda. Unasema kwamba Harmonize had the wife already. Tulia dawa ikuingie dada, ulijifanya wewe ni bora lakini Harmonize ni bora kuliko wewe. Unasema sura ya Kajala, sure Kajala, who will care about them? No one. You have to care for yourself first and foremost. That's the pre-requesting. Wanasema kwamba mamake dada Pao sema da, ameisha shikwa na kitu kizito sana mwanamke, hali sio nzuri kwake. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu wakiendelea kutoa kwa mwanadada Kajala baada ya kuwa ameposti ujumbe kwenye page yake ya Instagram na akasema kwamba kama wenyewe tu hawajipendi, sasa mimi naumia vipi kutonipenda mimi? Kila mtu na maisha yake bana, mniache na maisha yangu. Unajua zile. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe comment yako tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.